Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii, tunaambiwa kwa nini Katari imeshindwa kuipatanisha Israeli pamoja na Hamasi. Serikali ya Katari imesema kwamba inasitisha shughuli za kuleta makubaliano ya amani kati ya Israeli pamoja na Hamasi kwa sababu pande zote mbili haziko tayari kupatana. Pia inaripotiwa kuwa inakabiliwa na shinikizo kutoka Marekani kufunga ofisi za Hamasi nchini humo. Wanasema nchi hiyo ndogo na tajiri Mashariki ya Kati imekuwa ikipata ugumu wa kuleta makubaliano ya usitishaji wa mapigano katika mzozo wa sasa wa Israeli pamoja na Hamasi. Katari ni nchi ndogo katika Ghuba ya Uajemi yenye ukubwa wa kilomita za mraba takriban 11,600 ambayo inauza kiasi kikubwa cha gesi asilia nje na mapato ya mtu mmoja mmoja ni sawa na 6 kwa ukubwa wa dunia. Wanasema serikali hiyo, anakuambia nchi hiyo imekuwa ni mpatanishi wa kimataifa katika miongo miwili iliyopita na imesimamia mkataba kadhaa wa kusitisha mapigano kati ya pande ambazo zinazozana Mashariki ya Kati, Ulaya pamoja na Afrika. Ilikuwa ni mwenyeji katika mazungumzo kati ya Israeli pamoja na Hamasi kwa ajili ya kusitisha mapigano mwezi Novemba 2023, ambapo mateka takriban 105 wa Israeli waliachiliwa na wafungwa 240 wa Kipalestina. Mwaka wa 2020 Katari ilileta makubaliano ya amani kati ya Taliban pamoja na Marekani ili kukomesha vita vya miongo miwili nchini Afghanistan. Hilo lilipelekea Marekani pamoja na washirika wake kuondoa majeshi yao na Taliban kuchukua mamlaka katika nchi hiyo. Katari pia ilifanya kazi kama ni mpatanishi katika makubaliano ya kubadilishana wafungwa kati ya Marekani pamoja na Irani mwaka wa 2023. Mwaka huo huo ilifanya upatanishi kati ya Urusi pamoja na Ukraini ili kurejesha watoto wa Ukraini ambao walichukuliwa kutoka Ukraini na kupelekwa nchini Urusi wakati wa mzozo ambao unaendelea mpaka sasa. Mwaka wa 2022 Katari ilisimamia usitishaji wa vita kati ya serikali ya Chadi pamoja na makundi 40 ya upinzani, na mwaka wa 2010 ilisimamia makubaliano ya amani kati ya serikali ya Sudani pamoja na makundi yenye silaha katika jimbo la magharibi la Darfur. Wanasema katika serikali ya Katari imeandika katika katiba yake juu ya jukumu la nchi hiyo la kuwa na mleta amani. Wanasema kifungu cha 7 kinasema msingi wa sera ya mambo ya nje ya serikali ni kuimarisha amani pamoja na usalama wa kimataifa kwa kuhimiza utatuzi wa migogoro ya kimataifa kwa njia ya amani. Sio tu kwamba Katari ni mshirika wa karibu kabisa na Marekani na inahifadhi maelfu ya wanajeshi wake katika kambi ya anga ya Al Udeid, pia imeruhusu makundi yenye itikadi kali kama vile Taliban pamoja na Hamasi kuanzisha ofisi zao ndani ya nchi hiyo. Wanasema hilo linawezekana kwamba nchi hiyo hufanya kazi kama ni daraja kati ya wanasiasa ambao hawawezi kuzungumza moja kwa moja, kulingana na Dr. Ali Ayesh kutoka Royal United Service, taasisi ya fikra huria yenye makao yake makuu nchini Uingereza. Katari iko katika nafasi nzuri ya kuvifikia vikundi kama vile Taliban pamoja na Hamasi kwa sababu hawajawahi kugombana nao. Anasema na wana sababu ya uwepo wa jeshi la Marekani. Wawakilishi wa makundi haya yanajiona kama ni yako salama huko katika nchi hiyo. Wanahisi kwamba wanaweza kujadiliana kwa usalama bila ya majaribio ya mauaji. Dr. Sanam Hakiri wa taasisi yenye fikra huria yenye makao yake makuu nchini Uingereza anasema kwamba Katari kuwa mpatanishi wa amani kunaifanya Katari kuwa ni muhimu kwa Marekani na ina maana kwamba anakwambia ina ushawishi katika nchi za Magharibi. Wanasema Katari ina timu ya wanadiplomasia ambao wamefunzwa kusimamia mazungumzo ya amani, anasema Dr. Javivi. Hata hivyo, anasema si mara zote wanaweza kuzishawishi pande ambazo zinazozana kufanya mapatano ya amani au kusitisha mapigano ya kudumu. Katari inafanya vyema katika kuzileta pamoja pande mbili za mzozo zenye kutaka amani wakati wa mwisho wa mzozo pamoja na vurugu inapofika. Wizara ya mambo ya nje ya Katari imesema kwamba inasitisha shughuli zake za kupatanisha kati ya Hamasi pamoja na Israeli. Hata hivyo, imetupilia mbali ripoti kwamba itafunga ofisi ya Hamasi katika mji wa Doha. Serikali ya Israeli kwa muda mrefu imekosoa Katari ikisema kwamba inapendelea upande wa Hamasi na kulea kundi la kigaidi. Dokta huyo anasema serikali ya Katari iliwaalika viongozi wa Hamasi kuweka ofisi zao huko kutoka Syria baada ya kutofautiana na serikali ya Syria mwaka wa 2012. Walifanya hivyo kwa ushirikiano wa Marekani pengine na Israeli. Anasema Katari ilisaidia Israeli pamoja na Hamasi kukubaliana kusitisha mapigano katika mizozo ya nyuma, lakini ilikuwa ni katika kipindi ambacho pande zote mbili zilitaka kurejesha hali ya utulivu. Wakati huu hali ni tofauti, anasema Dr. Kavli. Serikali ya Israeli inataka kuhakikisha usalama wake zaidi kuliko inavyotaka amani. Kuendelea na vita kutasaidia kufikia malengo yake. Hamas inataka amani ili iendelee kuwepo. Wanasema kumekuwa na uvumi kwamba Hamas huenda ikaondoka Katari na kuhamisha ofisi zake katika nchi ya Uturuki ama Irani. Lakini dokta huyo anasema Katari ndiyo mahali salama zaidi kwa viongozi wake kukaa. Ismail Haniyeh aliondoka Doha na kwenda Irani, aliuawa na vikosi vya Israeli haraka sana. Serikali ya Israeli kwa muda mrefu imekosoa Katari ikisema kwamba inapendelea upande wa Hamasi na kulea kundi la kigaidi. Dokta huyo anasema serikali ya Katari iliwaalika viongozi wa Hamasi kuweka ofisi zao huko kutoka Syria baada ya kutofautiana na serikali ya Syria mwaka wa 2012. Walifanya hivyo kwa ushirikiano wa Marekani pengine na Israeli. Anasema Katari ilisaidia Israeli pamoja na Hamasi kukubaliana kusitisha mapigano katika mizozo ya nyuma, lakini ilikuwa ni katika kipindi ambacho pande zote mbili zilitaka kurejesha hali ya utulivu. Wakati huu hali ni tofauti, anasema Dr. Kavli. Serikali ya Israeli inataka kuhakikisha usalama wake zaidi kuliko inavyotaka amani. Kuendelea na vita kutasaidia kufikia malengo yake. Hamas inataka amani ili iendelee kuwepo. Wanasema kumekuwa na uvumi kwamba Hamas huenda ikaondoka Katari na kuhamisha ofisi zake katika nchi ya Uturuki ama Irani. Lakini dokta huyo anasema Katari ndiyo mahali salama zaidi kwa viongozi wake kukaa. Ismail Haniyeh aliondoka Doha na kwenda Irani, aliuawa na vikosi vya Israeli haraka sana.